Mtizamaji, habari za hivi punde, jinsi ambavyo unaona kutoka kwa hizo picha ambazo zimeweza kutolewa ni kwamba maafisa wa polisi wameweza kujazwa upande wa Kisumu State Lodge wakiwa wanajiandaa kwa minajili ya makabiliano makali ambayo yanakuja siku ya Jumatatu, kipindi ambapo Azimio la Umoja wa Kenya kote nchini watakuwa wanaandamana kwa maandamano makuu. Maandamano ya siku ya Ijumaa upande wa Kisumu yaliweza kuongozwa na MCA wa Milimani ambaye anafahamika kama Seth Okanga ambaye aliwaongoza MCAs wengine ambao walikuwa wanaandamana. Hata hivyo, maafisa wa polisi waliweza kuhakikisha kwamba wameweza kushika doria ili waandamanaji hao wasije wakaingia ikulu ndogo ya Kisumu. Inasemekana kwamba MCAs pamoja na watetezi wa haki za kibinadamu siku ya leo ya Ijumaa tarehe 17 mwezi wa tatu ndio walikuwa wanaandamana, na inasemekana kwamba hapo awali kupitia kwa kiongozi wa maandamano ya siku ya Ijumaa ambaye ni MCA wa Milimani Seth Okanga aliweza kusema kwamba hapo awali walikuwa wameweza kupokea taarifa kwamba wangeenda kukamatwa iwapo wangeweza kuingia ikulu kuu. Hata hivyo, maaskari hao pamoja na maafisa wa polisi wameweza kujazwa katika ikulu kuu ya ikulu ndogo kuniradhi ya Kisumu ili kuja kusubiria kuweza kuona ni kipi ambacho kitaweza kutendeka siku ya Jumatatu. MCA hao pamoja na waandamanaji waliweza kusema kwamba wataweza kuunda maandamano upande wa Kisumu siku ya Jumamosi wakiwa wanajitayarisha na kuweza kupasha misuli kwa minajili ya siku ya Jumatatu.